Well, a few, one from you and one from somebody else.
Ikiwa leo ni siku yake ya kwanza katika ziara ya siku 3 humu nchini, Waziri wa Marekani John Kerry aliwahutubia waandishi wa habari kuhusiana na masuala ambayo yanagusia usalama wa taifa, mmoja likiwemo kuondolewa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
The key is to accelerate efforts to have a plan in place for the ability of the people in not just Dadaab, but in all of the refugee camps to be able to return home in an orderly and voluntary manner with dignity and with safety. That's his goal, that's our goal.
Kerry alisema kuwa Marekani itatoa msaada wa dola milioni 45 kusaidia katika shughuli za wakimbizi wa Dadaab. Pia alisema kuwa suala la wanajeshi kutoka nchini Somalia lafaa kuangaliwa kwa makini na kwamba mpango wowote wa kuondoka nchini humo unafaa kuwa wa mafanikio kwa wananchi wa Kenya. Awali Kerry alikuwa amefanya mkutano na Rais Uhuru Kenyatta ambapo swala la kuondolewa kwa wakimbizi wa Dadaab liligusiwa. Hii ni pamoja na ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama mwezi Julai mwaka huu. Waziri huyo pia alikutana na viongozi wa upinzani wakiongozwa na vinara wa CORD Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula, na pia alifanya mazungumzo na Jaji Mkuu Willy Mutunga. Mapema Kerry aliwataka Wakenya kushirikiana katika kukabiliana na tishio la ugaidi kwa kuboresha mifumo ya usalama na uongozi. Kerry aliyasema haya alipotembelea eneo la mkasa wa shambulizi la kigaidi la mwaka 1998 kwenye ubalozi wa Marekani.
The only place for Al-Qaeda, Al-Shabaab, Boko Haram, Daesh, and others like them is in the past. The future does not belong to them. The future belongs to the children who are laughing and playing right now in the streets of Nairobi, of New York, of Kano, of Dar es Salaam, of Mogadishu, of Garissa.
Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.